Happy Sunday, ladies and gentlemen, ya tarehe 9 mwezi wa Machi mwaka ni 2025. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Ladies and gentlemen, sitaki niweze kupita nje nje. Taarifa ambazo zinanifikia kwenye kituo chetu cha habari zinasema kwamba heavy police presence outside Jesus Winner Church in Roysambu ahead of the planned Occupy Jesus Winner protest over Ruto cash 20 million donation. Yani, ladies and gentlemen, tunafahamishwa kwa lugha ya Kiswahili kwamba maafisa wa polisi wengi kabisa wameweza kutumwa nje na mipaka ya kanisa la Jesus is Winners upande wa Nairobi Roysambu ili kuweza kulilinda kutokana na maandamano ambayo yameweza kupangwa na vijana wa Gen Z wakitaka kuingia kanisani mule ili kumshinikiza Bishop Edward Mwai kurejesha zile hela ambazo Rais William Ruto aliweza kudonate, aliweza kuwapea kama mchango shilingi milioni 20 wiki iliyopita tarehe 2 Machi, siku ya Jumapili. Kwa wiki nzima kuanzia siku ya Jumatatu tarehe 3 mwezi wa Machi mwaka 2025, wapenzi watazamaji, vijana wa Gen Z kwenye mitandao ya kijamii, iwe TikTok, iwe Facebook, iwe Twitter, iwe Instagram, wamekuwa wakipanga maandamano kuingia kanisani Jesus is Winner Roysambu ili kuambia pasta kwamba jamani, kuwa mkarimu, wacha kuendeleza ufisadi, regesha hizi shilingi milioni 20 ambazo rais aliweza kuwapea, kwa sababu hatujui mahala ambapo zilitoka. Vijana hao wameweza kumwelezea Pastor Edward Mwai lengo lao kubwa kuweza kwenda kanisani mule ni kumwambia kwamba aweze kurejesha zile hela. Kwa sababu gani? Wanasema kwamba hawana imani na Rais Ruto mahala ambapo ameweza kutoa zile pesa. Yaweze ikawa kwamba ni corruption aliweza kuzitoa kwa zile ambazo maybe bajeti yake imeweza kumpea kufanyia kazi afisini, akaamua kuzipeleka kanisani. Nataka niwachukue step by step ndiposa muweze kuelewa. Gen Z hawa wakaenda hatua nyingine, wakamwambia Pastor Mwai kwamba kama pastor unakumbuka vizuri, mwaka uliopita mwezi wa 12 tarehe 30 na 31, Rais William Ruto aliweza kutangazwa ulimwenguni kwamba ameweza kuchukua nambari 2 kama kiongozi ambaye ni mfisadi. Kwa hivyo wanahisi kwamba baada ya Rais Ruto kuweza kupokea lile taji la kuwa mfisadi, wanahisi kwamba zile hela aidha ziliweza kutoka kwenye pesa ambazo ameweza kupewa mgao kufanyia kazi. And by the way, wacha tu niweze kukuonyesha kionjo tu jinsi ambavyo maafisa wa polisi wameweza kujaa, na mtu yeyote mwenye angeonekana akizubaa nje ya kanisa la Jesus is Winner ama katika barabara yoyote ambayo inaelekea upande wa Jesus is Winner, unarushwa ndani ya gari na unapelekwa. Nina imani kwamba umeweza kujipatia taswira kamili ya yale ambayo yameweza kutendeka ama yanaendelea kutendeka nje ya lango la Jesus is Winner. You know, Gen Zs wao wenyewe waliweza kusema kwenye mitandao ya kijamii kwamba hawaendi vurugu, hawaendi kuharibu chochote, hawaendi kupasua chochote, hawaendi kuchapa mtu yeyote. Wanaenda kanisa waombewe, wakishamaliza kuombewa, mahubiri yakiisha, waweze kumuomba pasta wakati wamuongeleshe pale kanisani, watoe maoni yao, wadiscuss mawili matatu, then kutoka hapo watarejea manyumbani kwao. Inaonekana kwamba serikali haitaweza kuwaamini vijana wa Gen Z kutokana na yale mavamizi ambayo Gen Z waliweza kufanya ndani ya bunge la kitaifa mwaka uliopita mwezi wa Juni. Unajua Gen Z waliweza kuambia serikali tutaingia bungeni, tutaingia bungeni, tutaingia bungeni. Serikali ikasema nyinyi kazi yenu ni kutisha tisha bure, hakuna kenye mtafanya. So serikali imeweza kuamua kuprevent mapema sana kabla hao vijana wajaweza kuingia kanisani, kwa sababu imefika penye ambapo wanaamini sasa kila ambacho Gen Z wanasema wasipokichunga kitatendeka. Number one, ishara kwamba serikali imekwisha pata ujumbe kutoka kwa vijana wa Gen Z kwamba hawajaweza kuridhika na zile hela ambazo rais aliweza kupeana kanisani, shilingi milioni 20. Tayari hii ni kuonyeshana wazi kwamba hawa vijana ama serikali imekwisha pata ujumbe kwamba vijana na Wakenya hawajaweza kuridhika na kile kiasi ambacho cha hela ambacho Rais William Ruto aliweza kupeana. Yeah. You know, sasa Gen Z wasipoandamana, at least ujumbe umekwisha fika kanisani, umekwisha fika kwa serikali. Kwa sababu gani? Kama haujumbe haungekuwa umefika, haungeona polisi pale. Lakini sasa kutokana na vile ujumbe umekwisha fika, I'm 100% sure hata makanisa mengine yataanza kuogopa kumwalika Rais Ruto, kuwapea pesa kuweza kuwapea kitita kikubwa cha hela. Ataogopa. Oh yes. So ladies and gentlemen, hata Gen Z wasipoandamana, let me tell you, hata Gen Z wasipoandamana sasa, ujumbe ushafika kwa serikali kwake Bwana Ruto, ujumbe umeshafika kwa kanisa kwamba hawakuridhika na kitendo ambapo Rais Ruto ana donate 20 million, kipindi ambapo hospitalini hakuna madawa, kipindi ambapo SHA haifanyi kazi, kipindi ambapo Gen Z hawana kazi, kipindi ambapo Wakenya wanazidi kutozwa ushuru mkubwa, kipindi ambapo pesa za SHA ziliweza kupotea, kipindi ambapo Controller of Budget pamoja na Auditor General Margaret Nyakang'o pamoja na anaitwa nani yule Nyakang'o? Ya Margaret Nyakang'o pamoja na Auditor General kuweza kusema kwamba pesa zinatumika vibaya ndani ya serikali. Zaidi ya shilingi trilioni 1.3 ziliweza kuondolewa kutoka kwa Benki Kuu ya taifa letu la Kenya. So hayo mambo ambayo yanatendeka, vijana wa Gen Z wanahisi kwamba mambo hayafanyiki vizuri. Kuna ufisadi ambao unatendeka, na ufisadi huu ukitendeka, pesa zinakimbizwa kanisani ziweze kuombewa. Angalia juzi Auditor General Bwana Bibi Gatungu aliweza kutuambia kwamba pesa za Hustler Fund zaidi ya shilingi milioni 31 ziliweza kupeanwa kuelekea kwa watoto ambao hawajaweza kuzaliwa, kuelekea kwa vijana ambao hawajaweza kufikisha umri wa miaka 18 kuelekea juu. Unajua kipindi ambapo umefikisha umri wa miaka 18 uko na ruksa ya kuweza kushika kitambulisho. Kumaanisha wale ambao waliweza kupewa hizi hela, wengine wao hawajaweza kutimiza miaka 18, na huwezi ukapewa hela kama hujaweza kujisajili kupata kitambulisho.
Huwezi ukapewa hela kama hauna kitambulisho. Sitaki niweze kuegemea upande wa Gen Z peke yake. Upande wa kanisa la Jesus Winner wameweza kuomba vijana wa Gen Z wasishambulie kanisa lao kwa sababu number one, wanasema kwamba zile hela ambazo Rais Ruto aliweza kusema kanisani hajawapea hata shilingi, bali ilikuwa ni ahadi, pledge. Number two, kanisa limeweza kuambia vijana wa Gen Z kwamba zile hela ambazo rais aliweza kuwapea hawana uwezo wa kuweza kuthibitisha iwapo zilikuwa ni hela za ufisadi ama ni hela za kikweli. So wao wanasema kwamba hawana namna ya kuweza kung'amua endapo zile hela ziliweza kuporwa kutoka kwa serikali ama zile hela ni za kikweli. Kwa hivyo wakaweza kuomba Gen Z wasije wakaenda kanisani. You know, ladies and gentlemen, hii itakuwa ni funzo kwa huu utawala kwamba wananchi hawajaweza kuridhika na jinsi ambavyo wanakimbiza hela kubwa kuelekea kanisani, lakini wananchi wanateseka jamani. Sijui wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? See you in the next video. Lakini tayari ujumbe ushafika kwa kanisa.